Zahanati iko kijiji jirani ambayo ni zahanati ya kata. Kwa hiyo nimekueleza kwamba kutoka hapa kufika zahanati ilipo lazima upande chombo cha usafiri, na ukilinganisha gharama za usafiri kutoka hapa kwenda zahanati ilipo zinakuwa ni kubwa. Kuna mtu ambaye hawezi kuzimudu zile gharama.
Wakazi hao visiwani wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa kadhaa ikiwemo magonjwa ya tumbo, UTI na malaria.
Hamna dispensary, na maana ni maduka ya dawa tu ndio yako hapa na madogo madogo. Hamna madaktari wa kutibu wagonjwa. Unakuta wagonjwa wako hapa ni wengi, hasa matumbo. Watu wanaugua sana matumbo hapa.
Kwa sasa wakazi hao wa visiwani wanategemea pekee mashua ya Vine Trust inayotoa huduma za afya maeneo ya visiwani, ambayo ina mwaka mmoja sasa na imeshahudumia wagonjwa zaidi ya 39,000.
Tumepata sites ambao ukweli ukiangalia huduma kwa mama ambao labda anahitaji kujifungua ni changamoto kuja kukatisha kule mpaka kwenye eneo ambao kuna zahanati ya serikali. Kwa hivyo eneo kama hiyo pia tumeamua kuwatengenezea vituo.
Visiwa vitano vinafikiwa ikiwa ni kisiwa cha Ikuza, Mazinga, Bumbile, Karebe na Goziba. Kila boti hii inapofika watu wengi hujitokeza kupima magonjwa mbalimbali. Huduma zinazotolewa ni huduma ya afya ya kinywa ya meno, chanjo kwa watoto, huduma ya afya kwa akina mama wajawazito, upimaji wa HIV AIDS, huduma ya macho na wanatoa elimu ya afya.
Uhitaji wa huduma hii ni mkubwa mno. Kama mmoja ninayehusika na kupanga wanaoenda kupata huduma hii, kwa kweli hatumalizi watu. Hata sehemu ambapo tunahudumia karibia siku 2 siku 3, tunapotaka kuondoka bado tunapaki na watu wengi mno ambao bado wanahitaji kupata huduma hile.
Na lengo ni kuwafikia wakazi 550,000 wanaoishi visiwani. Mpango huu ulianzishwa kwa ushirikiano na African Inland Church of Tanzania pamoja na Vine Trust Jubilee Hope Medical wakishirikiana na mgodi wa dhahabu wa Geita ambao unalipa mafuta pamoja na matengenezo yote ya mashua hii hadi mwaka 2019.